Ushawahi kuwa na mpenzi anachiti, unamsamehe, anachiti tena, analia mpaka anapiga magoti. Ukimsamehe anarudia tena, alafu kumwacha hauwezi kabisa. Kila ukijaribu, baada ya siku moja, siku mbili, unajikuta tena unamtumia message. Ehe, kama upo kwenye hali hii, basi vuta kiti kaa angalau nikung'ate hata masikio yako hayo. Kama upo kwenye mahusiano na mtu wa namna hiyo na bado unafikiria kuingia naye kwenye ndoa, ukizani labda ndoa itamtuliza, he he, mwali wangu, unachemsha mawe kwenye gesi. Kwenye ndoa atachiti kwa utulivu zaidi, atachiti akiwa comfortable, kwa sababu anajua umeshazoea kusamehe, anajua mwisho wa siku utalia, utaongea, alafu maisha yataendelea. Cheating ya mara moja unaweza kuipa nafasi ya marekebisho, lakini ikirudia mara kwa mara, mara ya kwanza, mara ya pili, hapo sio bahati mbaya tena, ni tabia endelevu. Na tabia haibadilishwi na pete ya ndoa, inabadilishwa na maamuzi ya mtu mwenyewe. Sasa nashangaa wengine wapo kwenye ndoa, kutwa kucha wanalia, mara mke, mara mume kamsaliti. Tena inafika stage mpaka hiyo michepuko inakupigia na wewe upo tu kisa umezaa naye. Lo! Subiri uletewe magonjwa nyumbani ndio utajua kuzaa kuna faida. Usijidanganye kwamba wewe ndio utambadilisha. Watu hubadilika wakiamua, sio wakilazimishwa na mapenzi yako. Kama ataamua kubaki, chukua muda kweli kuangalia mabadiliko, sio maneno matupu, sio machozi. Acha haraka ya ndoa kwa mtu ambaye bado hajajifunza kuwajibika kwenye mapenzi. Nawakumbusha tu, hey. Mapenzi bila heshima na uaminifu ni mateso, na ndoa haiwezi kurekebisha tabia mbaya, bali inazidisha tu. Hata mimi Kunguru Dume siwezi kulibadilisha toto la mtu ambaye wazazi wake wamelishindwa toka utotoni huko, nije nilibadilishe ukubwani. Inahusu? Jilinde kabla hujaingia kwenye kifungo cha maumivu. That is rough.
Usikimbilie moyo kwa sababu tumevutiwa. Usimpe mtu moyo kabla hujamjua.
Ibrah Thedon.